Kwa hali gani mwanafamilia wa Baharia TV, mimi naitwa Ezekiel Mtwere kutoka Baharia TV. Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Kumekuwa na mafuriko maeneo mbalimbali ya nchi ya Tanzania, hususan katika maeneo ya nyanda za juu kusini. Tukizungumzia nyanda za juu kusini, unakumbuka mvua ambazo zilikuwa zinaendelea hapa katikati ziliweza kuathiri wakazi wa wilaya ya Kyela, ambapo baadhi ya kata ziliweza kupata mafuriko ambayo yalijaa kila sehemu, wakakosa na sehemu pia ya kuweza kupita. Lakini pia kuna matope ambayo yaliweza kushuka katika mlima Kawetele katika kata ya Itezi, ambayo pia nayo yaliweza kuathiri zaidi wakazi wa maeneo hayo ambao hadi hivi sasa wamekaa katika kambi ambayo ni shule ya msingi. Lakini pia kuna watu pia wakawa wanaendelea kutoa michango yao. Lakini pia bila kusahau kule Rufiji kumekuwa na mafuriko mara baada ya kuweza mvua kubwa kunyesha na baadhi ya wakazi wa maeneo mbalimbali kuendelea kukosa sehemu ya kuishi na sehemu ya kukaa, huku mafuriko yakiendelea kutapakaa kila sehemu. Kumbukwe kwa mwaka huu 2024 kulikuwa na mafuriko ya Hanang' ambayo hayo ni mafuriko ambayo yaliteketeza kwelikweli asilimia kubwa ya watu wa Hanang' pale walipata madhara makubwa, lakini pia vifo vingi vilitokea kwa wananchi wa Hanang'. Sasa mara baada ya serikali kuweza kuingilia kati haya masakata ambayo yamekuwa yakiendelea, mafuriko yamekuwa yakiibuka huku na huku, lakini pia serikali imekuwa ikiendelea kuwashika mikono wale waathirika wa mafuriko, huku ikiendelea kuwapatia misaada kama vile mchele, nguo, mavazi na kadhalika. Kwa hiyo serikali imekuwa ikiendelea kujuza watu kuhusiana na yale mafuriko na kuwasihi watu kuondoka sehemu ambazo ni hatarishi, ambazo zitafanya waweze mafuriko kutokea kwa haraka zaidi. Lakini kumbuka kwamba kuna maeneo mengine ambayo madaraja yameweza kukatika kwa sababu ya mafuriko, na kumbuka kule Arusha kuna mafuriko ambayo yaliweza kutokea na baada ya kuweza kutokea yaliweza kuua watu kadhaa, lakini pia wanafunzi ambao takriban wanafunzi 7 waliweza kufariki kwa mafuriko, ambapo dereva alipita katika daraja hilo ambalo lilikuwa limejaa maji ya mafuriko, ndipo ambapo mafuriko yalizidi, maji yale ya mafuriko yakawa ni mengi zaidi, yakaamua kulibeba lile gari, na baada ya hapo mwili ukawa ya wanafunzi ikawa inaelea, watu wakaisaidia na wakafanikiwa kuweza kuiokoa. Sasa mafuriko haya yamekuwa yakiendelea kadi siku hadi siku, mara baada ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam kuweza kutangaza kwamba kutakuwa na mvua za El Nino. Hizi ni mvua ambazo zitakuwa ni za muda mrefu ambazo zinanyesha baadhi ya maeneo ya nchi ya Tanzania, huku watu wengi wakiendelea kuamini kwamba hizi ni mvua ambazo zimekuwa ni nyingi kwa msimu huu. Ikumbuke kwamba mvua hizi zimekuwa na athari kubwa zaidi, licha kwamba wakulima wamekuwa wakinufaika nazo kwa sababu zimekuwa ni mvua ambazo zinajitosheleza kwenye upande wa mazao, lakini pia zimekuwa na athari kubwa mbalimbali katika maeneo baadhi ya sehemu katika mikoa ya Tanzania. Hii leo katika jiji la Dar es Salaam maeneo mbalimbali yamekumbwa na mafuriko, na ukitazama hii video utaona hapa namna ambavyo dereva huyo alikuwa akihangaika zaidi kuweza kujitoa hapa mara gari kuweza kusombwa na mafuriko. Na ukiangalia vizuri utaona namna ambavyo hii picha ama hii video inaonyesha ni kwa namna gani huyu mtu amekuwa akijitahidi zaidi kuweza kujisaidia ili mradi aweze kutoka katika maeneo haya. Lakini kupitia serikali pia imeendelea kutangaza, na ukitazama hapa utaona namna ambavyo hili gari namna alivyosombwa na maji huku kukiwa msaada akikosa. Tutarajie pia kuweza kuona matamko mbalimbali kutokea kwenye TMA ambayo yanaendelea kutahadharisha wananchi kuhusiana na hizi mvua ambazo zimekuwa zikiendelea, lakini pia mambo mengi ambayo yamekuwa yakiendelea katika nchi hii hususan kwenye upande wa mafuriko ambayo yamekuwa yakiathiri zaidi siku hadi siku. Mimi nikwambie tu kikubwa ni kuendelea kujikinga, kujilinda zaidi, kuondoka sehemu ambayo haipaswi kuweza kukaa, kwa sababu mvua za El Nino zimekuwa ni mvua hatarishi kwa kipindi hichi. Mimi naitwa Ezekiel Mtwere kutoka Baharia TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment na kuweka notification on ili wa kwanza kupata habari zetu pindi tuwekapo zetu.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.